Ambayo aliifanya. Aliwafufua waliokufa, aliwaponyesha vipofu wakaona, aliwaponyesha wagonjwa wenye maradhi ya kansa ya ngozi. Kansa ya ngozi ndio wanaita mbalanga, albaras awil wadhahu. Ukiwa na kansa ya ngozi, Nabiullah Isa akikushika kansa ya ngozi inakwisha. Nabiullah ameponyesha vipofu, hiyo ni muujiza yake. Siku moja Bani Israil wakatengeneza mpango wa kumuua. Wakaungana makabila karibu 40 ya Bani Israil, lengo ni kumuua Isa. Siku hiyo Isa yuko Jerusalem juu ya kijumba anatoa dawa. Wakenda watu kundi, wakamtuma mtu mmoja anaitwa Twaitwanus. Arsalu Twaitwanus, wakamtuma Twaitwanusi, wakampa upanga ili apande juu ende akamuue Nabiullahi Isa. Wale alikuwa anaongea nao Isa walipoona umati chini wakashuka, wakamwacha Isa peke yake kigorofani. Twaitwanusi anapanda juu na upanga. Wakati anakwenda juu kumuua Isa, Allah akafanya mambo mawili makubwa. La kwanza, akaichukua sura ya Nabiullahi Isa akamvisha Twaitwanusi. Twaitwanusi akawa aonekana shaklian ndio Isa mwenyewe. La pili, Mungu akamwambia Isa, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila mata ila yaumi alqiyama. Isa, sikiliza, mimi nakushika na nakunyenyua kwangu, yani arfauka ila hadharati, na kunyenyua kuja kwangu mbinguni. Isa anaambiwa na kunyenyua kuja kwangu, na aliyenyuliwa mbinguni na hadi leo yuko mbinguni. Na nitawafanya waliokufuata wewe watakuwa juu ya waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Isa akachukuliwa anapelekwa mbinguni. Na mabwana, mpaka hivi ninavyoongea hapa, Nabiullah Isa yuko mbinguni, atashuka wakati ukaribia Kiyama. Twaitwanusi anamtafuta Isa, Isa hayumo, kashakwenda mbinguni tayari. Inabidi Twaitwanusi anashuka chini kuja kutoa habari kwamba Isa nimemkosa. Walipomuona anashuka wakamuona ni Isa, maana Twaitwanusi sasa ana sura ya Isa. Anashuka kutoa, wakaambiana anakuja Isa, anamkimbia Twaitwanusi, shikeni panga zenu vizuri. Akashuka Twaitwanusi. Alipofika hawakumuuliza ila kwa upanga, wakamuua ndugu yao Twaitwanusi, wakasema tushamuua Isa tayari. Lakini ukaja ugomvi, wakasema in kuntum kataltum Twaitwanusa fa aina Isa, ikiwa mlomuua ni Twaitwanusi, Isa yuko wapi? Tulipokuja Isa alikuwepo, yuko wapi? Wengine wakasema kama huyu ni Isa, Twaitwanusi yuko wapi? Ukazuka ugomvi mkubwa, waliuana watu hawana hisabu siku hiyo. Baadaye ndo yale maneno ya Mwenyezi Mungu, wa kaulihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Tashbihi inotajwa hapa ni sura ya Isa kuhamishiwa Twaitwanusi. Hawakumuua kabisa, wama qataluhu yakina, hawakumuua kabisa, alipelekwa zake mbinguni. Baada ya hayo wakagawika mafungu manne. Ikhtalafu watahazabu ahzaba, wakatoka mafungu manne. Haya makundi yanazaliwa Isa kashakuwa mbinguni. Nukta yangu hapa, Isa kazaliwa Ukristo haupo, na sasa anapelekwa mbinguni pia Ukristo haupo kabisa. Baada ya kupelekwa mbinguni wamegawika wenyewe makundi manne, na hayo makundi manne ndio Wakristo wamo. La kwanza waliitwa Yakubia. Al-Yakubiyatu, Yakubia ndio wa Roma na makao yao makuu yako kule Italy. Kundi la pili waliitwa Nasturia. Nasturia ni wanaitwa Walutheri, KKKT. Makao makuu yao ni Ujerumani. Ujerumani ndio Walutheri. Wakapatikana kundi la tatu wanaitwa Malakania. Malakania ndio Waanglikana na makao yao makuu ni Uingereza. Uingereza hui hata mjumbe wa nyumba kumi kama sio yeye Anglikana, na ndio dini ya mfalme wa Uingereza, Anglikana. Kundi la nne ndo wakawa Islamia, ni wale wanafunzi wake 12 ambao walimfuata Isa alayhi salatu wassalam. Nukta yangu hapa, imani yetu sahihi, Nabiullah Isa sio Mungu, Isa sio mtoto wa Mungu, Isa sio Mungu katika waungu watatu. Isa ni nani kwa Muislamu? Isa ni mja wa Mungu, Isa ni mtume wa Mungu, Isa ni neno la Mungu, Isa ni roho wa Mungu. Amezaliwa, Ukristo haupo. Amekwenda mbinguni, Ukristo Kristo haupo. Hiyo ndio imani yetu na ndiyo imani ashike kila Muislamu, biduni takakui wala tazazui wala tanhaddi. Uislamu wetu unasimama hapo, walau kariha albakuna. Inna Allaha wa malaikatahu.